Na wengine wapo.
Tukikumbuka kuwa wakati unaenda kuanza pale kidato cha kwanza haukuwa na interest ya muziki. Lakini baada ya hizo interview taratibu ukaanza kwenda. Na mpaka sasa hivi tunakuona ni Alex Rwelamira ambao
Nikaanza kwenda. Na hata mimi mpaka nimefika hapa, yani hiyo interest pia nafikiri mpaka namaliza bado sikuwa nayo kivile. Bado sikuwa nayo kivile.
Sasa unafikiri ni kipi ambacho kinakusukuma mpaka sasa hivi unafanya na unapenda tofauti na ilivyokuwa mwanzo? Ulikuwa huna interest wala hutaki kufahamu kuhusu chochote kuhusu muziki.
Baada ya kuona pengine ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na ninaona naweza, lakini cha msingi zaidi ni kwamba kinanufaisha kanisa na watu wake, kwamba kuna watu kupitia ninachokiweza naweza nikawasaidia au kuwawezesha kufanya vizuri.
Kanisa.
Nikaona okay, why not? Kwa hiyo imekuja hivyo. Lakini unajua pia nafikiri huwa kitu mapenzi huwa yanatengenezwa taratibu. Kitu kikifanya mara kwa mara, yani ukiwa unakifanya unakifanya, eventually tu utakipenda.
Automatic unaanza.
Kwa hiyo kuna muda ulifika nikaanza kuwa na mapenzi na muziki. Lakini kwa kipindi kile kwa kweli yani basi tu hivyo. Lakini ingawa sasa tulipoanza kufundishwa ile kinanda kitu, tunaanza kupewa mazoezi, kweli kuna ile hamu nilikuwa nayo kwa sababu si kitu kipya. Yani unajua kwa kipindi kile yani kuweza kucheza kinanda kitu ambacho hujatarajia, ni kama unaona kama ni kuendesha gari, sijui unaona ni kitu fulani hivi ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo kuna ile shauku. Na kimsingi nilikuwa nafanya sana mazoezi kipindi kile, sio muongo.
Wakati uko shule.
Nilikuwa nafanya sana. Kuna padri mmoja, Father Mzeru, ambaye kipindi niko pale sikumbuki ni kidato gani, by then alikuwa ni frateli. Aliwahi kuja pale mwaka mmoja katika ile likizo yao ya kichungaji.
Kabla hajawa padri.
Alikuja pale ile mwezi wa wanapokuwa ile likizo zao za mwezi wa 9 sijui mpaka wangapi pale katikati. Wao sio wanapangiwa sehemu za kwa hiyo alipangiwa pale kwetu. Siga alikuja. Ni mmoja ambao watu ambao walinisaidia sana. Sasa yule huwa baadaye baada ya miaka mingi kukutana huwa ananitanaga anasema, ni wewe kipindi kile ulikuwa unafanya sana mazoezi yani kwa sababu muda mwingi wa kufanya mazoezi ulikuwa ni muda ambao sio labda wa masomo, wa kazi, ule muda binafsi wa mapumziko.
Zoezi.
Sasa muda wa mapumziko mimi Jumamosi mfano, siku ambayo pengine tukishafanya kazi asubuhi, katikati kuna uhuru pale, nashinda kanisani mimi na kinanda tu.
Wewe na kinanda.
Ikitokea sijui nini muda gani au michezo, muda wa michezo mimi mchezo wangu niliochagua ni huo, naenda kufanya mazoezi.
Kinanda.
Na mazoezi yanasaidia sana, yani mazoezi ni muhimu sana. Kwa hiyo tukaenda hapo. Nashukuru Mungu, mimi naamini ni kitu ambacho Mungu alikuwa na malengo na mimi pia, kwa sababu hata njia yangu ya kujifunza haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu. Ndio maana hata katika wale wenzangu nilionekana mimi kama nina speed yani. Kwa sababu imagine kidato cha kwanza, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa 3 wa pili ndio tumeitwa. Tumeanza labda kupewa mazoezi, wimbo moja mmoja. Unapewa wimbo fulani hivi, nyimbo hivi vya nyundo nini hivi, unafanya mazoezi, unafanya mazoezi. Lakini nakumbuka kufikia mwisho wa ule mwaka, ile tunafunga kwenda likizo ya kumaliza mwaka mwezi wa 11, Dominika ambayo sasa ndo tunafunga shule, nilicheza kinanda mimi misa nzima.
Misa nzima. Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Misa nzima. Sasa katikati tulikuwa tunapewa kidogo kidogo. Umeshajifunza wimbo fulani labda kwenye misa unapewa nafasi. Na pale sisi sasa tulikuwa tuna misa kila siku. Kwa hiyo sisi tunaimba kila siku, kinanda kinachezwa kila siku, hata misa hizi za wiki. Ingawa misa za wiki inakuwa tuna nyimbo 5 labda matoleo mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kupewa taratibu. Pengine umefanya mazoezi wimbo fulani, umeweza. Jumapili unapewa nafasi. Una hizi nyimbo mbili labda fanya. Lakini mimi kufika mwisho wa ule mwaka kidato cha kwanza niliweza kucheza misa nzima peke yangu. Kwa hiyo nilipokuja mwaka uliofuata kidato cha pili nikawa tayari nimeshaendelea.